Ninaitwa mrakibu wa uhamiaji Lydia Angumbwike, ni kaimu afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga, na leo tuko kwenye kazi maalum ya doria yetu maalum kwenye wilaya yetu ya Kahama kwa ajili ya msako mbalimbali kwa wahamiaji haramu katika wilaya yetu ya Kahama. Na kwa kuanzia leo tumekamata watuhumiwa wapatao 62 ambao wengi wao wako hapa. Kati yao ambao tayari tumeshawachambua na kuwajua ni watuhumiwa 55 ambao tayari tumeshawafahamu kwamba ni raia wa Burundi. Kwa hiyo tuko hapa tunaendelea na zoezi la ukamataji. Nimeona nitoe wito kwa watu wote ambao ni wahamiaji haramu wenye nia ya kuja Tanzania ama walioko Tanzania na hasa walio katika mkoa wetu wa Shinyanga kwamba tunataka mtu yeyote anayekuja Tanzania, anayekuja Shinyanga, anayekuja Kahama na eneo lingine aje kwa kufuata taratibu na sheria za nchi yetu ya Tanzania. Hatuhitaji mhamiaji haramu. Anayetaka kuja kwa ajili ya shughuli zake za kibiashara, shughuli zake za kijamii, afuate taratibu na sheria za nchi yetu. Sio kama hivi ilivyo. Lakini pia tuna watu wengine ambao wanawatumia hawa watoto, hawa vijana wadogo, wanawaleta kwa ajili ya kuwafanyisha biashara za kuuza karanga, kuuza vitumbua, kuuza mayai na kadhalika. Msako huu ni endelevu, ndio kwanza tumeanza. Sasa tumewapata hawa, tunaendelea kuwatafuta wale ambao wanashughulika na shughuli haramu ya kuwaleta watoto kuja kufanya biashara kwenye mkoa wetu wa Shinyanga na hasa eneo letu la Kahama. Nitoe wito kwa wananchi, tushirikiane na chombo chetu cha uhamiaji kwa ajili ya kuwasaka na kuwafichua wahamiaji haramu wote. Nataka pia kutoa wito kwa wale ambao hasa walioko hapa. Tanzania sio sehemu ya kuja kama unakwenda msalani. Hili ni taifa, hii ni nchi. Anayetaka kuja Tanzania, tunapenda wageni, lakini mgeni anayekuja aje kwa kufuata taratibu na sheria. La sivyo taratibu za nchi yetu zitachukua mkondo wake na sheria za nchi yetu itachukua mkondo wake. Hawa tuliowakamata leo sasa, jeshi letu la uhamiaji mkoa wa Shinyanga kwa kushirikiana na kamati ya usalama ya mkoa tunafanya utaratibu wa kuwaondosha nchini chini ya uangalizi mkubwa, lakini hatutataka kuona mtu mwingine yeyote kwenye mkoa wetu ana nia ya kuja. Kama kuna mtu anakuja kwetu Shinyanga sasa hivi yuko njiani, natuma salamu. Shinyanga si salama tena kwa wahamiaji haramu. Kahama si salama tena kwa wahamiaji haramu. Yeyote anayetaka kuja afuate taratibu na sheria. Hili zoezi ni endelevu. Asanteni sana.